Zaburi ya 27 aya ya 4 inasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wa Bwana siku zote za maisha yangu. Mzaburi anatafuta neno moja tu la kukaa hekaluni mwa Bwana. Na leo nimefika hapa kwenye hekalu kama unavyoona kwenye picha. Hili ni kanisa la wapi? Pengine utakuwa unaniuliza. Kwa kweli hapa ni Tanzania, sio Roma. Hapa ni Tanzania. Na kwa wakazi wa maeneo ya Moshi basi watakuwa wanalijua kanisa hili. Watu ambao wanaotokea Singa Juu, wanaotokea maeneo ya Singa Chini, wanaotokea maeneo ya Mkombole, wanaotokea maeneo ya Mango na kwinginepo wanalijua sana kanisa hili. Basi na Wachaga wa maeneo haya, wakina Malia, wakina Ulio, wakina Manka wanalifahamu kanisa hili. Kanisa hili tunaambiwa katika historia limejengwa miaka mingi iliyopita, takriban miaka 100. Na kama unafuatilia mitandao ya kijamii, kuna mtu mmoja katika mtandao wa kijamii ambao unaitwa Jamii Forum, anajitambulisha kwa jina la Tadeo, anajitambulisha kwa jina la Tade Expensive. Alisema kwamba kanisa unaloliona hili la Kibosho limejengwa miaka 100 iliyopita, na tangu limejengwa wakati ule mpaka hadi hivi leo halijawahi kukarabatiwa wala halijawahi kufanyiwa marekebisho ya namna yoyote. Ni jiwe juu ya jiwe. Kimsingi katika maeneo haya mawe ni mengi sana, na mimi nimepata bahati ya kusoma maeneo haya. Ukipandisha juu kidogo huko panaitwa Kibosho Seminari, na pale Kibosho Seminari tulizoea kusema kwamba tunaenda goji, yani tunaenda matembezi, kwa sababu maeneo haya kuna magoji mengi. Basi historia inatuonyesha Ukristo katika jimbo la Moshi uliingia muda mrefu, na kwa Wakristo wa Katoliki waliinjilishwa na wamisionari kutokea Ufaransa wa shirika la Holy Ghost ama maarufu kama Spiritant. Kwa hapa Kibosho walitokea Kirema, kutokea misioni ya Kirema mwaka 1893 wakaja hapa, na hapa wakakaribishwa na mtawala wa jadi ambaye anaitwa Mangisina. Na Mangisina alivyowakaribisha hapa, basi wakaruhusu wajenge misioni pamoja na kujenga kanisa zuri kama ile unavyoliona. Sasa tunajifunza nini kwa kuona kanisa hili, ama habari hii inatujenga katika jambo gani? Habari hii inatukumbusha kwamba tuwakumbuke wamisionari waliotujengea na waliotupatia imani. Kanisa hili unavyoliona ni ishara na alama ya wazi ya wamisionari waliojenga imani. Wamejenga kanisa ambalo limedumu miaka 100 iliyopita. Na sisi tunajenga makanisa sijui yanadumu miaka mingapi. Sitaki kusema sana, wenyewe mnajua ukweli kwamba makanisa yetu tunayojenga siku hizi yanakuwaje. Tuige mfano wao. Lakini la pili, uzuri wa kanisa hili unasadifu imani ya watu waliokuwepo hapa. Maana uzuri wa hekalu unasadifu imani ya watu, jinsi walivyowema, wacha Mungu na watu wenye imani. Kwa hiyo tujenge makanisa majengo, lakini pia makanisa watu. Mwisho kabisa, tunapolitazama kanisa hili tunajikumbusha kwamba kuna umuhimu wa kuenzi na kuthamini vitu vya kwetu. Ndio maana nampongeza sana baba paroko hapa pamoja na waamini jinsi wanavyolitunza hekalu, jinsi wanavyolitunza kanisa hili tangu miaka 100 hiyo iliyopita. Wanaenzi kazi nzuri ambayo imefanywa na wamisionari waliotangulia, ambao tunaambiwa ili kanisa wakati limejengwa, linaanza kujengwa, lilisimama kwa miaka 25, kwa sababu kwa kuna vifaa vya msingi vingepaswa vije viwekwe humu, lakini havikufika kwa sababu yule mkandarasi kutoka Ujerumani alikufa kwa kuzama kwenye meli. Kwa hiyo naona waamini wa hapa Kibosho wanaenzi kazi zao kwa kulitunza kanisa na kwa kuendeleza imani. Niwatake sana na niwaombe sana waamini tujenge makanisa mazuri ambayo yatadumu leo na kesho, ambayo yatatumiwa na kizazi kilichokuwepo leo na kitakachokuja kesho.